Jogoo likiwika hivyo basi ni Kumekucha ya ITV Super Brand Afrika Mashariki. Habari za asubuhi, mtazamaji wetu popote pale ulipo duniani, karibu sana katika kipindi hiki cha Kumekucha. Jina langu ni Benjamin Mzinga. Kipindi hiki kinakupa nafasi ya kufahamu masuala mawili makubwa ya msingi kabisa. La kwanza ni udondozi wa magazeti, lakini jambo la pili na kuponi mahojiano, na hapo tutakwenda kuelezea kwa undani mahojiano haya namna gani baada ya kumalizika sehemu ya kwanza ya kipindi hiki cha Kumekucha, ambao ni udondozi wa magazeti, kwa magazeti yale tu ambayo tumebahatika kuwepo nayo kwa siku ya leo katika studio zetu, na mwenye kukufanikishia ili si mwingine kwa siku ya leo ni Juma Kapalatu. Juma, habari za asubuhi,
Habari za asubuhi nzuri tu Mzinga.
umeamkaje?
Tumeamka salama.
Naam, haya, naona masuala ya budget jana, bajeti kuu ya serikali jana imewasilishwa na leo pasi na shaka, bila shaka
Maoni yanaanzia hapo.
yameanzia hapo, lakini inaonekana kwamba inawezekana kila gazeti limegusia kwa namna yake.
Kila gazeti ni magazeti yote yameandika bajeti kwa kweli.
Ndivyo ilivyo masuala ya bajeti. Haya, Juma, karibu sana uwanjani wako, mimi natega sikio.
Asante sana. Asante sana. Habari za asubuhi mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, karibu kwenye kipindi cha Kumekucha, udondozi wa magazeti siku ya leo ya Ijumaa. Mtazamaji wa ITV, tunapata fursa kuweza kusoma magazeti yaliyopata nafasi kuja katika meza yetu utangazaji siku ya leo. Kumbuka kipindi hiki pia kinakwenda mubashara kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook na YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania. Tanzania gazeti la Nipashe, habari kubwa inasema kwamba kikokotoo cha mafao kilio kimesikika. Kuna baadhi ya vitu Nipashe imeandika hapa ambavyo vimegusiwa moja kwa moja kwenye bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2024-2025, ambapo kodi ya urembo, vileo, vinywaji, kamari kugharamia bima ya afya, lakini VAR kodi sifuri kunogesha soka nchini. Kikokotoo cha mafao ya wastaafu kuongezwa, fungu nono la ajira mpya limetengwa, vita rasmi ya mikopo umiza sasa kupambanwa rasmi. RC aliyetenguliwa Simiyu mbaroni kwa tuhuma za ulawiti. Lakini bajeti Zanzibar kujikita katika ubia sekta binafsi, ajira mpya 21,800 huko Zanzibar. Lakini habari picha inamuonyesha waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba akionyesha mkoba wenye hotuba ya bajeti kuu ya serikali kwa mwaka 2024-2025 baada ya kuwasili katika viwanja vya bungeni jijini Dodoma jana. Gazeti hili la Nipashe ukurasa wa mbele. Gazeti la Mwananchi habari kubwa inasema bajeti ya mageuzi. Serikali yatangaza bajeti ikivipa uwezo viwanda vya ndani kupunguza utegemezi wa uagizaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi. Kikotoko sasa kuwa asilimia 40 badala ya asilimia 33. Wenye magari yanayotumia gesi kufunga mkanda, kibano kwa madereva wazembe, matumizi ya dola marufuku kwa huduma za ndani ya nchi. Na kuna baadhi ya vitu vimejaribu kutambulishwa hapa na kudadavuliwa na gazeti hili la Mwananchi, ikiwa ni pamoja na vile vinavyomgusa mwananchi moja kwa moja kila siku katika maisha yake ya kila siku, ikiwemo sukari. Sukari ya uhakika. Sasa katika kudhibiti upandaji bei ya holela, Dr. Mwigulu ametangaza kubadili sheria ili uigizaji wa sukari ufanywe sana NFRA. Lakini simu bei chini, kila Mtanzania atamiliki simu janja. Serikali imefuta ushuru wa malighafi ya watengenezaji wa simu kwa bei nafuu. Lakini pia vile vile VAR atakuja kusomea kule kwenye michezo ambayo nadhani imejikita katika magazeti yote, lakini kuna kicheko kwa ununuzi wa bajaji kwa sababu tayari kuna viwanda vinavyotengeneza bajaji au vinafunga bajaji hapa kutoka kule China, kodi nao zimetazamwa. Huenda bajaji bei yake ikashuka baada ya serikali kupendekeza kuondoa kodi kwa viwanda vinavyounganisha bajaji hapa Tanzania. Lakini katika maumivu hapa pia vile vile kuna maumivu yamejitokeza hapa, ikiwa ni pamoja na masuala ya gesi, ikiwa ni pamoja na wazee wa mkeka hapa wameguswa moja kwa moja, magari ya umeme, lakini mafuta ya kula kutoka nje ya nchi nayo kodi imetazamwa kwa kina. Habari nyingine kubwa inasema RC wa zamani wa Simiyu mbaroni kwa madai ya kulawiti mwanafunzi. Profesa Kitila Mkumbo aelezea maisha wa Tanzania mwaka 2023. Miradi mitano ya kimkakati kuchochea mageuzi ya kiuchumi huko visiwani Zanzibar. Gazeti hili la Mwananchi siku ya leo. Gazeti la Uhuru habari kubwa inasema kwamba bajeti ya viwango, NFRA kumaliza ulanguzi wa sukari, wastaafu kicheko, malipo kwa mkupuo, mafuta ya kula kodi chini, vile hivi sasa kusaidia bima ya afya kwa wanyonge, bima ya maendeleo kwa wananchi wa Zanzibar. Bajeti ya maendeleo kwa wananchi wa Zanzibar imetajwa hapa katika ukurasa wa 5 wa bajeti hiyo ya Zanzibar, inapatikana hapo. Trilioni 49.3 ni fedha za bajeti kuu ya serikali kwa mwaka 2024-2025, sawa na ongezeko la asilimia 11. Habari nyingine kubwa inasema wapiga kura wapya milioni 5.58 kuandikishwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Ligi kuu ya Tanzania bara ndani ya VAR, lakini TRA imewapa siku 30 waliotelekeza bidhaa zao katika maeneo ya forodha. Lakini habari picha hapa inaonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa nyumbani kwake Chamwino jijini Dodoma akifuatilia hotuba bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2024-2025 kwa njia ya runinga ikiwasilishwa na Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba bungeni jijini Dodoma jana, akiwa na baadhi ya wasaidizi wake. Mheshimiwa Rais akifuatilia hotuba hiyo. Kuna picha namuonyesha hapa. Gazeti la Uhuru. Gazeti la Habari Leo, bajeti nafuu. Kenya Uganda za ruhusu mahindi mchele kuingizwa kutoka nje huku ushuru ukipungua kutoka asilimia 35 hadi asilimia 10. Bajeti ya miradi ya kimkakati huko Zanzibar, vipaumbele uchumi wa buluu, lakini ajira mpya, afya, elimu za tengewa shilingi bilioni 47. Pombe kali kodi juu kutoka 35 hadi 70. Tozo ya panda kwenye shisha kutoka 35 hadi 120. Kicheko nauli kwa watumishi wa umma watengewa shilingi bilioni 34. Hii ni bajeti ya kule visiwani Zanzibar, bajeti kuu ya serikali kwa mwaka 2024 2025. Na bajeti kuu pia vile vile katika gazeti hili la Habari Leo imejaribu kuorodhesha baadhi ya vipaumbele ambao vinapatikana moja kwa moja kwenye bajeti yako. Kwa hiyo ukijipatia nakala yako utavisoma kwa uzuri kabisa ukiwa umetulia nyumbani, umejipatia nakala yako gazeti hili popote pale ulipo. Nitakuonyesha hapa. The Citizen, habari kubwa inasema kwamba ni bajeti ya kuinua uchumi na kuendeleza viwanda vya ndani. The Citizen ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Daily News inasema kwamba ni bajeti ya kukuza uchumi na kuendeleza miradi mbalimbali ya kimkakati. Shilingi trilioni 49.35 zimetengwa kwenye bajeti kuu ya serikali. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan afuatilia kwa ukaribu mubashara bajeti hiyo ikisomwa bungeni. Daily News limeandika habari hiyo. Ukurasa wake wa mbele siku ya leo, na habari picha inamuonyesha Mheshimiwa Rais hapa akifuatilia. Gazeti la The Guardian, habari kubwa ni habari gani? Habari ya bajeti, lakini wenyewe wamejaribu kuangalia upande mwingine kwamba bajeti hii imefanya nini. Bajeti hii The Guardian imesema kwamba bajeti serikali imejaribu, imeondoa, imepunguza kodi kwenye mbolea, lengo ikiwa ni kumkwamua mkulima na pia vile vile kusaidia pia vile vile mkulima kupata nafuu katika swala zima la upimaji wa udongo ili kubaini udongo ambao unahitaji rutuba na jinsi gani udongo huo mkulima aweze ajue hapa anapanda nini au hapa apande nini. Kwa hiyo serikali imejaribu kuangalia VAT kwenye kilimo ikiwemo mbolea. The Guardian ukurasa wake wa mbele. Tuangalie magazeti haya katika zile kurasa mbalimbali sasa za michezo na burudani siku ya leo zimeandika nini. Nitaanza na gazeti la Nipashe. Habari kubwa kwenye Nipashe ni Mangungu ayala matapishi yake, afunguka Mo Dewji ni jasiri, ameruhusu demokrasia huku hawajamalizia. Serikali yafuta kodi kuingiza VAR hapa nchini Tanzania. Habari picha panaonyesha kocha mkuu wa Yanga Gamondi akiwa na kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara na kushoto akiwa na kombe la michuano ya FA. Gazeti hili la Nipashe michezo na burudani. Gazeti la Mwananchi, ligi kuu ya VAR, ligi kuu ya waibua wadau, ni kwenye bajeti kuu ya serikali mara baada ya kodi yake kuwa sifuri. Gazeti hili la Mwananchi siku hii ya leo. Gazeti la Uhuru, ligi kuu sasa ndani ya VAR, bajeti ya waibua wadau wa michezo na kuipongeza serikali. Yanga kuja kivingine sasa. Mashindano ya riadha kutikisa Mwanza. Messi kumaliza soka lake Inter Milan. Gazeti la Uhuru, michezo na burudani. Gazeti la Habari Leo, michezo na burudani, serikali ya zibeba VAR, Mangungu Moni jasiri. BMT ya mtia kitanzini Shomari Kimbau. Harmonize Rayvanny waingia rasmi studio kuipua rekodi. Fainali za Ulaya 2024 zaanza hii leo. Habari kamili ni ukurasa wa 26 gazeti hili la Habari Leo, michezo na burudani. Nimalizie na gazeti ambalo linaandika habari mbalimbali za michezo na burudani, bila kusahau uchambuzi wa michezo hiyo. Ni gazeti la Mwanaspoti. Habari kubwa inasema kwamba Mo aanza na kipa, amuita rasmi nyumbani kwake, kocha mpya Kramo, mambo fresh. Mkakati mpya ya Aucho, usajili wa ligi kuu ya Tanzania bara unatarajiwa kuanza rasmi weekend hii.
Hizo ndo habari katika ukurasa wa mbele gazeti hili la Mwanaspoti. Katika habari za kimataifa, baada ya kuhakikishiwa dili jipya Man United, kocha Erik ten Hag kutoa masharti. Ni masharti gani anatarajia kuyatoa? Gazeti hili la Mwanaspoti linalo majibu. Kurasa wa mbele gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa inahusiana na swala zima la Mo, lakini pia vile vile mchezaji wa Yanga pia amezungumziwa hapa. Lakini kuna ratiba pia vile vile hapa kuhusiana na Tabora na biashara. Mechi hiyo itachezwa katika uwanja wa Hassan Mwinyi majira saa 10 jioni Jumapili. Katika gazeti hili, katika habari za kimataifa, Ten Hag amezungumza yake, masharti yake ameyatoa. Masharti gani hayo? Gazeti hili la Mwanaspoti linayo majibu. Jipatie gazeti hilo ujue masharti hayo ya miongoni mwa makocha bora katika ligi kuu ya Uingereza. Huko Ten Hag ana sifa nyingi sana na uzoefu wa kutosha, ana sifa nyingi ya kusaidia timu kushinda katika makombe mbalimbali huko barani Ulaya. Benjamin Mzinga, hayo ndio yamejiri katika kurasa mbalimbali za magazeti yaliyopata nafasi kuja katika meza yetu watangazaji hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam siku ya leo ya Ijumaa. Mtazamaji akijipatia nakala yake siku ya leo atasoma vizuri kwa sababu magazeti haya pia yamechambua kwa uzuri kweli kweli bajeti moja kwenda sehemu nyingine, na pia vile vile bajeti hii inamgusa vipi mwananchi. Naam.
Uko sahihi kabisa Juma. Katika upande wa masuala ya bajeti hapo ni muhimu sana kufahamu, kuweza kujua. Unajua ni muhimu sana kufuatilia mambo, kujua mwelekeo ukoje wa serikali, nchi yako iko katika namna gani, utekelezaji wa mambo yake, vipaumbele, na wewe mwenyewe hali ya maisha itakuwaje, unajipanga. Unajua bajeti ni jambo la msingi sana, linakupa taswira halisi tulipo na tunakoelekea, na unajipangaje mambo yaende vizuri.
Bajeti hii ina vipaumbele takribani 10 ikiwemo uchaguzi wa serikali za mitaa na maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao.
Kabisa. Kabisa kabisa kabisa. So dakta, lakini vivyo kwenye michezo nimeona hapo umegusia masuala ya VAR.
VAR ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu ujao itanoga kweli kweli.
Yaani kama tutaanza matumizi ya VAR itakuwa safi, kwa sababu yale magoli yenye utata yale yataondoka.
Yataondoka.
Tutatazama hapa, tutapitia kule, tutatazama, alafu sasa tutakuwa na hoja ya msingi.
Ni safari nzuri ya kuelekea katika mambo ya kimataifa Mzinga.
Jambo la msingi sana hilo kweli.
Na unajua pia vile kuna World Cup inakuja, Tanzania Taifa Stars nafanya vizuri. Kwa hiyo mambo mazuri haya.
Kwa kweli tuna kila sababu ya kujivunia na kufurahia. Lakini kingine nimeona umemzungumzia Erik ten Hag. Erik ten Hag, Manchester United katika ligi kuu ya Uingereza haiko pahala pazuri.
Naam.
Amekuwa akipata wakati mgumu kupata matokeo mazuri, lakini ndio hivyo tena.
Naam.
Tuone kibarua chake kikiendelea itakuwaje.
Naam.
Nikushukuru sana Juma, na nikutakie tu asubuhi njema.
Asante sana.
Tukutane sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Kumekucha, na tutaelekea moja kwa moja Dodoma, Juma.
Asante sana.
Shukrani. Mtazamaji wa ITV, huyo ni Juma Kapalato akihitimisha udondozi wa magazeti, ikiwa ni sehemu ya kwanza ya kipindi hiki. Baada ya mapumziko mafupi nitarejea tena hapa ikiwa ni sehemu ya pili. Kubwa zaidi litakuwa ni lipi? Kutazungumziwa jambo gani tukielekea jijini Dodoma? Nitakuwa na nani huko Dodoma ama nitabakia hapa hapa? Tafadhali endelea kuwa nasi, usiondoke na hii ndio ITV Super Brand Afrika Mashariki. Mimi ni Benjamin Mzinga.